Mungai Eve, you know how much I struggled to make sure first you recorded your first 30 videos.
Naam, hujambo mpenzi mtazamaji wa FARAGHA TV 254 na karibu katika kituo chako unachokipenda na kukienzi, FARAGHA TV 254. I'm your number one host, Nite Sudi Sheikh Mungai Kagoya, na hiki hapa ni kisa ambacho kimegonga vichwa vya vyombo vya habari katika mitandao ya kijamii kuhusiana na afisa mmoja wa GSU na ambaye anadai kwamba alikuwa katika mahusiano ya kimapenzi na YouTuber yule Mungai Eve, na kusema ya kwamba yeye wametoka mbali sana na Mungai Eve na kwamba Mungai Eve alimuondokea pindi tu baada ya yeye kuwa na sifa kocho kutokana na video zake ambazo zimepata watazamaji wengi zaidi, na anasema ya kwamba alitumia senti nyingi ili kuhakikisha ya kwamba anamfadhili binti huyu, hususan kufanya ile interview yake ya kwanza. Anasema ya kwamba Mungai Eve alimuondokea pindi tu alipopata pesa na kusema ya kwamba sasa anataka fidia kutoka kwa Mungai Eve. Msikize.
Guys, I have a sad story here to share with you. I know most of you will end up insulting me, but the truth should be told. The story is about this one lady, Mungai Eve. Mungai Eve, before she became famous, sijui niseme ama nisiseme. Mungai Eve, you know how much I struggled to make sure first you recorded your first 30 videos. In fact, this is the phone we were using to record your first 30 videos, Tecno Pop 4. And I'm not afraid of reporting that. If you are woman enough, come out and fight me back. Mungai Eve, nataka gharama yangu. I even remember buying lunch for your first close to like almost 30 videos zako za interview zako za kwanza. I remember buying lunch for those guys who used to interview. Walikataa shughuli yao kabisa, hukuwa na anything. So nowadays you out huko hivyo unatembea tembea na pesa yako, usha make it kwa social media na baadaye ukani block. Nakumbuka hata nyumba nilikuwa nakulipia. Na iko na hadi contact ya caretaker hapa. Naweza mpigia. Nakumbuka nyumba nilikuwa nakulipia 3800. Messages zote ziko hapa kama unasema ni uongo. Zote ziko hapa. Niko na every evidence hapa. Nikulipia nyumba for like 5 months before you became famous, Mungai Eve. Now that you are famous, nakupigia simu yako haingiangi, ushani block. When are you planning to kunirudishia gharama yangu? Najua wengine wanauliza hii askari na teta na uniform. Okay, kuna shida gani?
Kwa upande wake Mungai Eve amejitokeza waziwazi na kukana madai haya huku akisema kwamba hamjui jamaa huyu, hawajawahi kuwa pamoja na kutishia kwamba ataenda na kumchukulia hatua ya kisheria kwani kwa kile ambacho anakitaja kama kumharibia sifa zake na vile vile kuingilia utu wake na familia yake na maisha ya kibinafsi. Lakini huyu jamaa naye amejitokeza mara tena akisema ya kwamba anaomba msamaha kwa Mungai Eve na kwamba video yake ile ilikuwa ni content creation kama mtu mwingine yule, na kuomba kwamba wale mashabiki wa Mungai Eve waweze kumsamehe na vile vile kumuomba Trevor ambaye ndiye boyfriend wa Mungai Eve kwamba asiwe na shaka naye, kwamba yeye alikuwa katika shughuli zake za kuzubua riziki yake ya kila siku katika ile hali, na kwamba hakuwa na lolote dhidi ya Mungai Eve, na kwamba yeye anapenda tu kazi ya Mungai Eve, na ndiyo maana akaamua kwamba atafanya ile content ambayo inamtaja Mungai Eve. Ni kisa ambacho kimekuwa kikigonga vichwa vya vyombo vya habari. Kama basi huja subscribe hapa Faragha, subscribe. Acha kwanza tumsikize huyu jamaa alisema nini.
I know you'll understand. I'm just a content creator pale kwa mitandao. Pia wewe ni content creator. Sikufanya hii na intention mbaya by the way, but I came to realize later naweza kuwa na kuharibia either family, Another thing, naweza kuwa nakuharibia job yako. But you just understand, you guys, eh? Sikuwa na ubaya, sikuwa najua kama itafika hapo. Kai, I just wake up early in the morning nakutana na clip iko na comments more than 1,000. Guy, you people, just funny. Mungai Eve, enda unisamee. Naomba pia msamaha kwa those big companies zenye na represent pale nje, zenye na wewe ni brand ambassador wake. Naomba pia msamaha kwa huyo third jamaa anaitwa Trevor. Trevor, usinipige. Trevor, usinipige. Mimi ni content creator like any other content creator.